Karibu sana mtazamaji wa Mandai Online TV kwenye makala ya afya, na leo tutaangazia mmea aina ya mkunde, faida zake katika kutibu tiba asili kuanzia mizizi, majani na kunde zenyewe. Makala hii ni kwa usaidizi mkubwa wa mtaalamu Mandai ambaye ni bingwa wa kutibu maradhi mbalimbali yanayowasumbua binadamu kwa kutumia virutubisho lishe. Mtaalamu Mandai anapatikana Ukonga Mongo la Ndege jijini Dar es Salaam, na pia unaweza kuwasiliana naye kwa ukaribu zaidi pale tu unapohisi ukakasi wa jambo au unaposumbuliwa na tatizo lako. Unaweza kumpigia simu nambari 0745 900 600 au ukamtumia barua pepe dkmandaitz@gmail.com, au unaweza pia ukatembelea kurasa zake za mitandao ya kijamii. Facebook anatumia Mtaalamu Mandai, Instagram Mtaalamu Mandai na TikTok ni Mtaalamu Mandai. Mimi naitwa Billy Daima, ndiye msomaji wa makala hii. Nikusii twende pamoja. Nikisema kunde, sina shaka wengi wanazijua. Zinatokana na mmea jamii ya mikunde ambao huitwa mkunde. Na iwapo nitauliza zina manufaa gani kiafya, sina uhakika iwapo wengi mnajua maajabu ya kitiba ya mmea huo. Fatana na mimi ili uweze kujua maajabu ya mmea huo. Nikianza na mizizi. Kwa wanaohangaika kutafuta pacha au jinsia tofauti za watoto, wachemshe mizizi yake pamoja na ubani wa duka. Inasaidia kupevusha mayai zaidi ya moja kwa wakati mmoja na kuwezesha wazazi kupata watoto wa jinsia tofauti. Ni vyema watumie baba na mama kwa muda wa siku 14 hadi 30. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watapata kile wanachokitamani. Pia kwa mgonjwa wa kisukari, mmea wa mkunde husaidia sana. Kausha kivulini majani ya mkunde, kisha tengeneza unga, utumie katika maji moto. Husaidia kuweka katika hali ya kawaida sukari. Kwa wanaosumbuliwa na tatizo la kutetemeka mikono, mmea huu ni suluhisho lako. Tumia unga wa majani ya mkunde katika maji moto au uji usio mzito, utaondokana na hali hiyo. Lakini kunde kavu saga pamoja na ufuta. Unga unaopatikana tumia kwenye uji usio mzito au maji moto. Unasaidia kupevusha mayai kwa haraka zaidi na hivyo kumfanya mama mwenye tatizo la kubeba ujauzito kutatua tatizo hilo kwa urahisi. Tafiti za lishe zimekuja na majibu kuwa kunde pia zinafanya ngozi ya mlaji kuwa nyororo na pia ni kichocheo kizuri cha usingizi, hususani kwa anayetaabika kwa tatizo hilo kulala vizuri bila mang'amung'amu. Kwa mwenye tatizo la kukosa choo mara kwa mara, ale kunde zinatatua tatizo hilo kwa urahisi kabisa, kwa kuwa zina kamba lishe ambazo husaidia tendo la usanisi wa chakula tumboni lifanyike kwa ufanisi. Kunde pia zina utajiri wa vitamini B1 ambayo pamoja na manufaa mengine inaulinda moyo na kufanya udumu katika mazingira ya afya. Mboga hii pia inaviondoa sumu vinavyoimarisha mwili na kuweka uwiano mzuri wa akali badala ya tindikali. Pia ukisaga pamoja na ngano au nafaka nyingine ni lishe nzuri sana kwa watoto, hususani waliokosa lishe bora. Kimsingi manufaa ya kunde ni mengi mno. Itoshe tu kusema mkunde ni mmea tiba wenye manufaa makubwa kwa afya ya binadamu.
Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege jijini Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote. Tunatumia tiba, lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana, au unaweza kumpigia mtaalamu kwa nambari ya simu ambayo ni 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo lolote, namna ya kufika katika kituo chetu. Pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe dkmandai@gmail.com au endelea kutembelea TV yetu ya Mandai TV Online. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Makala hii ni kwa msaada mkubwa wa mtaalamu Mandai. Jina langu mimi ni Billy Daima.